Wanyama faru ni wanyama ambao walikuwepo katika maeneo haya kwa muda mrefu, na kutoweka kwao ni kwa sababu ya matatizo ya ujangili. Baada sasa ya kufanya juhudi kubwa sana Wizara ya Maliasili na Utalii kutokomeza ujangili, moja ya hatua tunayofanya ni kuanza kurudisha wanyama ambao waliondoka katika miaka ya zamani ili warudi waongeze ladha ya utalii kama unavyosema, kwa sababu mnyama huyu ni mnyama ambaye ni mzuri sana kumwangalia.
Kama TANAPA niseme kwamba sisi tumefarijika kwa kupata idadi ya faru ambao wanaongezeka kwenye mfumo ikolojia wa Serengeti. Kama ambavyo mnaelewa, Serengeti ni mojawapo ya hifadhi bora, sio mojawapo, ni hifadhi bora katika Afrika. Na kihistoria hifadhi ile imekuwa na wanyama wengi hawa aina ya faru, lakini idadi imekuwa ikipungua mwaka hadi mwaka. Tumeweka jitihada za kutosha na sasa hivi idadi inaanza kuongezeka. Kwa hiyo kuletwa kwa faru hawa kutasaidia kuongeza idadi ya wanyama tulionao katika mfumo ekolojia wa Serengeti, na tuna imani kwamba baada ya miaka michache, jinsi wanavyoendelea kuzaana, basi idadi yao itazidi kuongezeka, na tuombe Mungu baada ya miaka 20 30 huenda tukarudi kwenye idadi ile ambayo tulikuwa nayo awali.
Kama mnavyofahamu, kwa kipindi cha miaka mingi idadi ya faru imekuwa ikishuka Tanzania. Kwa hiyo ukiangalia mkakati tuliouweka mwaka huu ni kuongeza idadi ya faru. Sasa tatizo ukianza na ya faru ambao ni wachache, unapotaka kuongeza lazima uongeze, ulete wanyama ambao wana aina fulani tofauti ya, kwa hiyo inasaidia kuwafanya waongezeke zaidi kirahisi. Kwa hiyo nadhani mkakati wetu utafikiwa kwa sababu nia ni kuongeza idadi ya faru na njia moja ni kuwatoa sehemu nyingine kuwaleta ili waweze kuongezeka.
Nafahamu baadhi ya wenzetu wamefika hapa saa 10 usiku, lakini tumshukuru sana Mungu pia kwa kuwafikisha salama wenzetu waliotoka Afrika Kusini na kufika katika uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro. Kama nilivyosema, tunakushukuru sana mkuu wa mkoa mwenyeji Mheshimiwa Anna Mghwira kwa kukubali kushiriki na sisi kwenye zoezi hili. Tupo hapa kwa sababu ulizozisema. Hakuna wa kumlaumu, lakini historia lazima tukubali kwamba somewhere tulizembea. Wanyama hawa ambao asili yao ilikuwa ni Tanzania kama alivyosema katibu mkuu, tumejikuta sasa na sisi tunaanza kupata kama vile msaada au tunawanunua kwa gharama kubwa ili kuwarudishia kwenye nchi yao ya asili. Kwa hiyo tunaamini kwamba alichokisema katibu mkuu wa wizara yangu, tutatumia nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba haturudii makosa. Tunashuhudia kupokelewa kwa faru 9. Faru hawa walikuwa 10 kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo, lakini mmoja katika purukushani za kusafiri hakufika. Nataarifiwa kwamba alikufa, lakini 9 hawa ambao tumewapokea wako hai na tumewaona. Nachotaka kusema hapa ni kwamba haikuwa kazi nyepesi kuwafikisha faru 9 hapa. Natambua kuwa hii ni mara ya kwanza kwa nchi yetu kupokea idadi kubwa sana ya faru kwa mara moja. Tumekuwa tukipokea kutoka Ulaya, kutoka wapi, lakini wale wenye vinasaba vya nchi yetu. Nashukuru sana Grumeti Fund kwanza kwa jitihada zao kubwa za uhifadhi ambao wanazifanya, na kwa kweli katika eneo ambao Grumeti Fund wapo wametufundisha katika wizara kufikiria aina mpya ya makubaliano na wahifadhi kama wao, kwa sababu wamefanikiwa vizuri, na tuko katika mkakati mwishoni tunaweza kuutangaza ambao pengine utasaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba maeneo yetu haya yanalindwa na wanyama wanalindwa vizuri. Kwa nini wanyama hawa waliisha? Waliisha kwa sababu ya ujangili, ujangili uliokuwa umekithiri. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa awamu ya 5 kwa kutupa nguvu na kuwa na utashi mkubwa wa kisiasa wa kulinda maliasili.
Katika miaka ya 1970 mpaka 80 kulitokea ujangili mkubwa sana na ambao ulipelekea kupungua idadi kubwa sana ya faru hawa. Juhudi zinazofanywa na serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba faru hawa wanarejeshwa katika maeneo yao ya asili. Kwa hiyo tunachukua fursa hii Kuwashukuru sana wadau wetu wa uhifadhi, wenzetu wa Grumeti Fund, ambao wameshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaanza kuwarejesha faru katika maeneo yale ambayo walikuwepo siku za nyuma. Mpango huu mkakati, Mheshimiwa mgeni rasmi, unalenga katika kuhakikisha kwamba idadi ya faru hapa nchini inaongezeka kwa takriban 5% kwa mwaka. Kwa hiyo jitihada hizi unazoziona sasa hivi ni utekelezaji wa mpango mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba tunarejesha faru katika maeneo ya asili. Na niseme tu kwamba si katika eneo hili ambalo tumelitarajia ambalo leo tunapeleka, bali ni kuainisha vile vile maeneo mengine ambayo ni ya muhimu kuhakikisha kwamba tunawarejesha faru walikuwepo katika maeneo haya ambayo yameweza kupungua. Na huu mpango utaendelea kutekelezwa katika miaka 5 ijayo, na nikuhakikishie mgeni rasmi, tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba zoezi hili la kuwahifadhi hawa faru linafanikiwa. Na sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba tunafanya kazi hii kwa uaminifu, kwa weledi na kuhakikishia Watanzania kwamba rasilimali hizi ni muhimu na wao watunge mkono katika jitihada hizi za serikali za kuhakikisha kwamba faru hawa wanarejeshwa katika maeneo yao ya asili.
Yeye binafsi, kama zoezi hili lingekuwa Dar es Salaam, angeweza kufika yeye mwenyewe kuja kufanya shughuli hii. Kwa hiyo naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa nia na dhamira yake kubwa katika kuona ya kwamba uhifadhi unaendelezwa tangu enzi za Mwalimu Nyerere, hayati Mwalimu Nyerere, ambaye ndiye muasisi wetu mkubwa wa hifadhi hizi. Pili, sisi TAWA tunamshukuru sana Bwana Steven kwa sababu yeye ni mmoja wa wadau wetu wakuu katika maeneo yetu kwa kutuletea hawa faru na kuweza kuanzisha uhifadhi huu wa faru katika maeneo yetu. Tunaamini ya kwamba sisi tukiwa kama wahifadhi wakubwa vile vile tutatumia uwezo na nguvu zetu zote kuhakikisha ya kwamba wanyama hawa wanalindwa vya kutosha na vile vile wanastawi na kuweza kuongezeka ili maeneo yote ambayo faru walikuwa wametoweka waweze kurudi.